Karibu tena kwenye chaneli yangu ya Akhun Graphix, na siku ya leo nitaenda kuzungumzia principle namba 6, principle ya proximity. Nini maana ya proximity? Namna gani ya kuachieve hii proximity katika design yako, tekniki mbalimbali ambazo zinatumika katika kuachieve hii proximity katika design yako, na yapi madhara ambayo mtayapata endapo sitozingatia hii principle namba 6 ambayo ni principle ya proximity. Sit down and relax and keep watching. Kwanza tukianza proximity, maana yake ni kwamba the concept that related items should be grouped together visually, creating clear association between them. Yaani kwa Kiswahili ambacho kipo rahisi ni kwamba principle ya proximity ni kwamba una vigroup vile vitu ambavyo vinafanana, similar element, una vigroup katika group moja, sawa. Alafu zile different element una zigroup katika magrupu tofauti, sawa. Tutaona huko mbele namna gani ya kuielewa vizuri principle ya proximity. Kuna tekniki mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika katika kuachieve hii principle ya proximity. Tekniki ya kwanza ni use of spacing, sawa. Yani use of spacing kwa namna gani? Kwamba kadri unavozisogeza zile elementi zako karibu, ndo kadri ambavyo unaonyesha relationship iliyokuwepo kati ya element moja na element nyingine. Lakini kadri unavyoweka distance kati ya element moja na distance kati ya element moja na element nyingine, ndipo unaonyesha utofauti uliokuwepo kati ya element moja na element nyingine. Sawa. Kuna tekniki nyingine ya pili ambayo yenyewe ni consistency styling. Yaani kuna masuala ya kutumia color, sawa, yani element ambazo zinafanana unatumia color iliyokuwepo moja. Element ambazo zinatofautiana unaweza ukatumia color ambayo ni nyingine. Kuna namna nyingine ya kutumia font size, kwamba element ambazo zinafanana, mfano heading font size yake unatumia kubwa, lakini labda service unatumia font size yake ndogo. Yani vitu ambavyo vinafanana vyenyewe unaviweka katika font size ambayo inafanana, vitu ambavyo havifanani unaweka katika font size na yenyewe nayo inayotegemea. Sasa tuangalie namna gani tunaweza tuka achieve hii proximity, kama ambavyo tumesema kwamba proximity ni principle ambayo zile similar element tunaziweka katika group moja. Mfano kwenye poster kuna muda unakuta hizi icon za social media icon zimewekwa sehemu moja, yani mara nyingi waga tunaziwekaga chini, unaweza ukakuta zimekaa kwa chini kwa mtindo huu, sawa. Alafu unaweza ukakuta hapa service zimekaa kwa hapa na zenyewe kivyake, alafu utakuta heading na yenyewe imekaa kwa hapa kivyake, sawa. Sasa tuliona kwamba huku kwenye principle ya proximity kwamba ili uachieve proximity ambayo iko vizuri kuna tekniki mbili, lakini sio mbili kwamba ndo tekniki zimeisha, hamna, tekniki zipo nyingi, ila mimi nimeamua tu niwaelezee tekniki mbili. Tuliona kuna tekniki ya kwanza ambayo inasema use of spacing, sawa. Yaani mfano space iliyokuwepo hapa kati ya heading na service, space kubwa, sawa, inaonyesha kwamba heading ni group tofauti na service ni group tofauti. Lakini pale ambapo utasogeza hii heading ikawa karibu na service, unaonyesha kwamba service na heading ni group moja, ambaye yani kimantiki tunasema kwamba inakuwa haileti maana. Lakini ungeweka hivi heading hapa alafu service ukaweka hapa, kimantiki inakuwa inaleta maana kwamba unatuonyesha kwamba group hili linajitegemea na group hili pia vile vile linafanyaje, linajitegemea. Hapo unaweza ukakuta hivi service hapa pap, alafu hapa wameandika labda M-Pesa, alafu wakaandika tena lipa namba. Sasa ukikuta kama hivi wamekuwekea hivi, service iko hapa na hii iko hapa, ndio hapa inaonyesha kwamba hivi vitu viko karibu karibu, viko close close. Hii element hapa juu ya service na hii service zenyewe zipo karibu karibu. Hii inakuonyesha kwamba hizi element hapa, si ndio, zipo katika group moja. Sawa, yaani hizi element hapa zipo katika group moja, lakini nikiweka hivi service hapa na hizi nanili ziko hapa, ina maana hizi element zipo katika magrupu tofauti. Ina maana hapa cha kuzingatia ni kwamba principle ya proximity ni ile principle ambayo zile element ambazo similar element tunaziweka katika group moja, afu zile element ambazo zinakuwa sio similar tunaziweka katika magrupu tofauti. Ina maana hapa kuna magrupu matatu tofauti. La kwanza kuna heading, la pili kuna service, la tatu kuna huku chini huku, si ndio? Sasa kuna makosa fulani ambayo huwa yanafanyika. Unakuta mtu tengeneza, assume ni poster, tengeneza poster hapa, lakini utakuta hii hapa tuitoe, alafu katengeneza poster hii hapa moja kaiweka huku, alafu hizi zingine zipo hapa chini. Sawa. Sasa hapo utakuwa umevunja ile principle ya proximity kwamba hii LinkedIn na hizi icon za hapa chini ni vitu ambavyo vinafanana, yani tukiamua tu categorize katika grupu moja zote tunasema ni social media icon, lakini wewe umezichukua moja umeiweka chini, nyingine umeiweka juu, ambacho ni kitu hakiko sahihi. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kuzingatia. Sawa, ukiambiwa bwana, mtu tu akwambia bwana, design yako imekosa proximity, ujue kwamba proximity ni kitu gani. Sawa. Ina maana hii LinkedIn tulitegemea kwamba iwepo hapa, iwepo hapa chini ili ilingane na hivi hapa. Sio kama hapo umenipata. Kitu kingine ni kwamba kuna hii consistency styling, mfano kama font size, color. Tunaweza hizi tukaziweka rangi nyeusi, alafu hizi hapa hizi tukazibadilisha zenyewe, labda tukaipata tuseme blue ya mtindo huu, si ndio? Kwamba hapa kilichofanyika ni kwamba tumetumia principle ya proximity, lakini tulichokifanya ni kwamba tumetofautisha kwamba ili group la hapa lile linategemea na ili group la hapa lile linafanya linategemea, lakini kwa kutumia color, rangi. Sasa ukija kufanya hivi, mfano hivi ni vitu ambavyo viko sawa, alafu hii ukabadilisha rangi ukaweka labda tuseme rangi nyekundu hivi tu, tuseme hivi, tuweke hivi. Yaani hapa unachotuambia ni kwamba FB na Insta ni kitu kimoja, lakini hii LinkedIn ni kitu kingine tofauti, ambacho ni kwa mantiki kabisa kwamba kwenye hii principle ya proximity ni kitu ambacho hakiko sahihi. Sawa, yani haiwezekani kwamba social media icon zikawa katika group moja alafu wewe zile elementi zake ambazo zipo ndani kwenye ile group ukazitofautisha, ni kitu ambacho hakiko sawa. Ndio maana mara nyingi waga tunashauri kwamba mtu akitengeneza posta yake, zile icon za chini, kama ameamua social media icon zile Facebook, Instagram, sijui Twitter, sijui LinkedIn, sijui TikTok, sijui nini, kama ameamua kutumia rangi ya blue atumie rangi ya blue kote. Kama ameamua kutumia rangi nyeupe atumie rangi nyeupe kote. Sio ile unakuta kwamba Facebook umeweka rangi yake ile ya blue, ile rangi yake ya asili. Instagram na yeye ukaweka rangi yake ile ya asili inayojulikana. Ukaja Twitter huko rangi yake ya asili ukaweka nyeusi. Yaani na hapo yani unatujengea picha kwamba Twitter ni kitu ambacho kinajitegemea, Facebook ni kitu ambacho kinajitegemea na Instagram ni kitu ambacho kinajitegemea, wakati in reality ni vitu ambavyo vyote viko katika group moja. Kwa hiyo kuna kitu ambacho cha kufanya cha kuzingatia kwenye hii principle ya proximity. Sasa hapa nitaonyesha mfano wa hii poster, kitu ambacho ninakiongea hapa. Sawa, Mfano kwenye hii poster hii. Hii poster hapa kilichofanyika ni kwamba kwanza ukiangalia distance ya kutoka hapa na hapa, distance mbili tofauti. Tunapata picha gani? Na maana hizi element mbili ni element ambazo zina utofauti, yani hazifanani. Ni short hazifanyaje? Hazifanani. Sasa pia vile vile ukiangalia distance kati ya kutoka hii Novemba 18 na distance ya hapa ni vitu viwili tofauti. Sasa ina maana kumbe hii element hapa chini inajitegemea na hii element hapa juu inafanya inajitegemea. Pia vile vile tukiangalia distance kati ya kutoka kwenye hii tarehe na hii title na hii tarehe na hii title ni vitu ambavyo vinatofautiana. Sasa wewe angalia, niliwaambia huku kwenye zile technique kwamba unaweza ukatumia rangi, unaweza ukatumia font size kutofautisha zile element ili kuzigroup katika magrupu tofauti tofauti. Mfano hapa ametumia rangi ambazo unaona hii tarehe 15, hii 15 katumia rangi ambazo tofauti na kwenye worship word prayers. Sawa, ina maana moja kwa moja hapo inaonyesha kwamba hizi element mbili zipo katika magrupu tofauti. Sawa. Kitu kingine ni kwamba kilichofanyika, mfano hapa kwenye hii title hii fire, hii fragrance to fire, kaamua zitofautishe hizi mbili, hii fire ananilia yake rangi yake ambayo ni tofauti na hii fragrance. Sawa. Kitu kingine unaweza ukaangalia kwamba, kitu kingine unaweza ukaona kwamba unaona hapa chini, unaona hapa chini hapa kwamba hii tarehe na hii location ni vitu viwili tofauti, kavitofautisha kwa kuacha space. Tulisema kule use of space moja ya technique kati ya ambayo unaweza ukaitumia ili kuachieve proximity iliyokuwa nzuri. Kaacha space kati ya location ya juu na hii Novemba 18. Sawa. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia kwamba ukidesign poster yako ni kwamba unaangalia, je, principle ya proximity iko vizuri? Kwamba sehemu ya location nimeweka location, sehemu ya tarehe nimeweka tarehe kivyake, sehemu ya icon, sijui social media icon nimeweka kivyake, sehemu ya title nimeweka kivyake. Sio zile icon unazipeleka, mfano hapa Novemba sijui 18 unaipeleka kule kwenye title, inakaa na title vinagusana. Vikiwa tumesema vikiwa close sana vinaonyesha kwamba hivi vitu vina relationship, sio vitu ambavyo viko tofauti, ila ni vitu ambavyo viko katika the same group. Lakini vikiwa viko nanili ile distance yake ni kubwa kati ya element moja na nyingine, kwamba tunaonyesha kwamba hizi element hazipo katika group moja. Hiko ndio kitu ambacho cha kuweka akilini. Sawa. Kwa hiyo kama utakuwa hujanielewa unaweza uka comment hapo chini, au kama utakuwa una swali lolote unaweza uka comment hapo chini. Usisahau kulike hii video, kushare na watu wengine waendelee kujifunza.